Wa barabarani ni sawa sawa na biashara nyingine, sawa sawa na hoteli ya kitalii na nyingineyo. Kinachotakiwa kuzingatiwa ni huduma nzuri kwa mteja au mtumiaji wa huduma hiyo. Utingo wa daladala, utingo wa gari ya abiria inayoenda shamba na dereva wake wanatakiwa wawe wastaarabu kama ambavyo anapokewa mtu kule hotelini, kwa sababu mteja kwa ile lugha tulioizoea ni mfalme. Na nyinyi hapa sio kama mnasaidiwa, mnalipa nauli halali, kwa sababu hiyo nauli unayolipa ni nauli ambayo unamlipa mwenye gari, anapata faida na analipa kodi. Kwa hiyo sasa umelipa nauli halali, unachohitaji nawe upate huduma inayostahiki kwa mujibu wa nauli uliyolipa. Sasa hawa utingo na hawa madereva wanatakiwa na wao kama watoa huduma, basi wawe na ile miiko ya utoaji wa huduma, kwa maana ya customer care. Wajali wateja wao. Akikutolea jeuri, akikusukuma, halafu kesho anakuhitaji akuchukue kama ni abiria wake, hivi kweli utaingia ukiwa na imani kwenye hili basi? Hutaweza kuingia ukiwa na imani. Kwa hiyo ni jukumu lao hilo. Lakini sasa watu wanadhani kama kwamba labda kuwa utingo ni kuwa muhuni. Sio kweli. Kuwa utingo maana yake ni mtu ambaye unatakiwa uwe na busara, uwe na hekima, uwe na heshima, umjali yule ambaye unamhudumia. Kwa hiyo utingo na madereva na nyinyi tunawakumbusha, mujitahidi kadri iwezekanavyo, muwe na ule uadilifu wa utoaji wa huduma. Musiwe maana yake kuwa mnaona hawa abiria kama mnavyobeba taka vile na kwenda kutupa kule kwenye jalala lolote. Mwachukulie abiria kama ni wateja, kama walivyo wateja wengine katika huduma nyingine za msingi. Kwa hiyo tunawaomba sana.